Tuelekee kwake Rahma, tuelekee huko Lamu ambapo watu zaidi ya 10,000 kutoka mataifa ya Tanzania, Yemen, Uganda na Comoro wamewasili katika kisiwa cha Amu ili kuhudhuria sherehe za Maulid. Sherehe hizi hufanyika kila mwaka kwa kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mafunzo ya kidini pamoja na msikiti wa riadha katika kisiwa cha Amu wameendeleza sherehe za Maulid. Ni sherehe za mwaka wa 136 sasa tangu kuanza kuadhimishwa, na sherehe hizi zinapofanyika huhusisha shughuli mbalimbali ikiwemo mashindano ya ogeleaji, mashindano ya punda, ngoma za kitamaduni, kadhalika matibabu ya bure pia ni miongoni mwa zile shughuli kwenye Maulidi haya.
Lengo haswa na harakati na makusudio ni elimu, na hii ndio chuo cha kwanza residential katika madarasa za Kiislamu. Maulidi yamekuja baadaye, walikuwa wakisomwa ile traditional kila Alhamisi na kila mwezi ambao alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfumo huu wa kuwa ni maulidi ya kimataifa ilikuja kutokana na ushirikiano, uhusiano na mwanachuoni mkubwa wa Yemen alikuwa rafiki wa kiroho na yeye Habib Saleh.
Tumeweza kufanya operation ya laparoscopy, operation ya laser na mingineyo bado tunaendelea kufanya. Hapa nyuma yangu kuna ingine inaendelea, theater ya pili pale kuna ingine inaendelea, kuna theater ya tatu pia kuna operation zingine zaendelea. So far kutoka tuanze juzi tumefanya operation 25 alhamdulillah, na majority ni kubwa kubwa. Kama operation za tezi dume tumefanya kadhaa.
Nafikiri na imani mtaweza nisaidia na uwezo wa Mungu, naombea Mungu mnisaidie kama nitapata afueni. Naombea na kheri tu.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, tumeweka supplementary activities za kusaidia, za kufurahisha watu, kuhuisha mila, utamaduni na mila. Tuna ngoma za kienyeji zilizoanza jana hapa na leo zitaendelea. Tuna mashindano ya punda yatafanyika leo, mashindano ya mashua, kuna mashindano ya kuogelea watoto na mambo kama hayo, ni ya kuhuisha ile mila, turathi ya mila na desturi zetu.
Zaidi ya wagonjwa 2,000 wanatarajiwa kupokea huduma za matibabu kwenye sherehe hizi za Maulid, sherehe ambazo zimeandamana pia na mashindano mbalimbali, mashindano ya majahazi, mashindano ya mashua. Na katika hospitali hii ya Langoni operesheni takriban 50 zinaendelea kufanyika. Wagonjwa wale wa tezi dume wanafanyiwa operesheni. Wakazi wa Lamu wamefaidika pakubwa na sherehe hizi za Maulid. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.